Yes, yes, yo. Hey. Wey. Sing along, sing along. Hey. Come on. Come on. Sing. Anaitwa Mzee Mopaya. Mzee Mopaya, shikamoo.
Marhaba ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa mzee wangu. Vipi hali yako, naendeleaje?
Kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio. Leo tumekuja hapa kufanya na wewe kidogo kipindi, tupige na wewe story mbili tatu kuhusiana na mziki unaohusiana na live band. Huu ni mziki ambao unapendwa sana na watu kidogo ambao ni tofauti na vijana wa sasa hivi. Tumekuwa tukishuhudia hapa Tanzania bendi nyingi zikianzishwa, lakini pia bendi nyingi zikivunjika kwa haraka. Tukiangalia kama bendi ilikuja inaitwa Ya Moto Band, kuna bendi ilikuja inaitwa Malaika Music Band. Zile ni bendi ambazo zilikuwa zinafanya mziki wa live, lakini tuseme zilivunjika, hazikufika mbali wala hazikukaa sana kwa muda mrefu. Wewe ni bendi gani unaifanyia kazi? Niulize labda.
Mimi bendi nafanyia kazi ni Liquid Band.
Inaitwa Liquid Band. Hii ni bendi ya wasanii au ni bendi ya taasisi? Yani namaanisha ni bendi ya kampuni ya Liquid au ni bendi ya wasanii ambao ndo wanajiita Liquid Band?
Hii ni bendi ya Liquid Band
Ina maana ni taasisi.
taasisi.
Okay. Kuna labda tofauti na hapo Liquid Band, labda kuna sehemu nyingine umewahi kufanya kazi labda tofauti na hiyo Liquid Band, au Liquid Band ndo bendi yako ya kwanza ambako umejifunzia mziki na ambako wewe unakofanyia mziki mpaka sasa?
Bendi nilianzia Arusha. Arusha nilipiga bendi kama mbili.
Ndio.
Baadaye nikaja Shinyanga nikapiga bendi moja.
Ndio. Ndio.
Baadaye nimekuja Bukoba nimepiga bendi, tulianza na Casanova, tukatoka pale tukaenda kupiga bendi ya polisi.
Ndio.
Baadaye nimekuwa Liquid sasa, kutokana na zile bendi zingine zilikuwa zinafika kipindi ambacho nguvu ya kuendesha bendi ilikuwa inaisha.
Hapo hapo hivi wewe unafikiria ni kitu gani au ni changamoto gani ambayo inazikuta bendi nyingi mpaka unakuta watu wanaanzisha bendi au taasisi zinaanzisha bendi au kampuni inaanzisha bendi au mtu binafsi anaanzisha bendi, lakini mwisho wa siku bendi zinakufa au zinaishia njiani au bendi haziendelei? Wewe unahisi changamoto ni nini?
Changamoto naona mabosi au matajiri wanashindwa kufanya kama kuwekeza.
Okay.
Anapopitia kipindi kigumu, basi pale ndio anaona sasa hawezi kuendesha bendi, lakini ndio changamoto walionayo matajiri.
Aache. Okay. Hivi labda niulize hapo kiufupi, hivi mziki wa bendi wenyewe unalipaje? Yaani kwa sababu kama tunajua kwamba msanii anaenda studio, anafanya nyimbo, anarekodi nyimbo, anatoa video, mwisho wa siku anakuja tuseme anafanya show au ile kazi zake anapotoa, ile kazi yake anapotoa, kuna platform zile ambazo anaweka nyimbo, unakuta zile platform zinamlipa, anapata kipato kupitia ile nyimbo ambayo ametoa. Nyinyi mziki wa bendi mnapofanya, mnapataje kipato kupitia huu mziki?
Kwa kweli muziki wa bendi, sababu ni watu ni wengi, tofauti na muziki wa mtu mmoja, watu ni wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unapata kipato kinachopatikana cha kawaida sana kidogo, ambapo mtu unaweza ukala ukalipia nyumba, lakini useme ufanye mambo makubwa, labda ufanye na miradi mingine, lakini ukisema bendi tu inakuwa ni ngumu, kwa sababu hela yake ni ya kawaida kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mziki wa bendi wenyewe kipato chake unapata pale unapoenda kuperform, ina maana unapokuwa pale huko unatumbuiza ndo kipato kinapopatikana, au kuna malipo mengine ambayo kwamba yanakuwepo tayari kwamba kupitia kazi zenu za bendi basi kuna kitu fulani ambacho kinaingia, hata msipofanya basi kipato kinaingia, au ni pale unapoenda kufanya kazi ndo unapopata kipato?
Bendi ni pale ambapo unafanya kazi pia, kwa sababu kuna mikataba, labda kama kuna mtu ni ametoa udhuru hayupo, lakini bado atalipa.
Okay, sawa.
Hivi niulize kidogo hapo kwako wewe hapo, kuna msanii yoyote ambaye labda umewahi kufanya naye kazi au umewahi kumpigia chombo aidha kama gitaa hivi? Naona wewe ni mtaalamu sana, unashika news. Kuna msanii labda yoyote ambaye umewahi kufanya naye kazi au umewahi kumpigia gitaa kwenye nyimbo yake, labda umewahi kuingia labda studio na msanii labda mkafanya kazi kupitia hiki kipaji chako?
Wasanii ni wengi ambao nimeitwa mastudio mbalimbali, nimepiga kwa wasanii wengi.
Ndio. Kama msanii gani?
Kama hapa Bukoba kuna Kido, kuna mwingine sema majina tu yani kidogo
Kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania, nikimaanisha wale wasanii ambao ni maarufu, kama vile tunavyoona Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Mbosso, wakina nani, kuna wapiga magitaa kama vile kuna mpiga gitaa mmoja naona anampigaga sana Alikiba kwenye nyimbo zake. Vipi wewe, imewahi kutokea labda fursa kama hiyo, msanii mkubwa labda ukafanya naye kazi?
haijawahi kutokea.
Unatamani lakini kitu kama hicho?
Ninatamani kabisa.
Asante. Swali langu la naweza kusema ni la mwisho lakini sio muhimu. Ni kitu gani ambacho wewe upendi hasa pale unapokuwa unafanya kazi, akaja shabiki yako kukifanya pale ambapo wewe unakuwa unajisikia vibaya au ukipendi kabisa?
Mimi ambacho sipendi ni vurugu. Nakuta mtu amekuja labda ametoka baa nyingine, amekuja pale tayari ameshalewa. Sasa badala ya kuja kufurahia miziki yetu, anaanza kuvuruga na wale wengine ambao tayari wamekuja kwa ajili yetu.
Vipi labda bendi yenu, kwa ile timu yenu pale mlionayo, labda mnafanya nyimbo zenu binafsi au mnafanya cover za nyimbo za watu? Yani nikimaanisha kwamba mna perform nyimbo ambazo tayari zilishafanywa na watu lakini nyinyi mnazirudia.
Tunarudia nyimbo zilizopigwa zile nzuri ambazo na wateja wanazipenda, na kuna zingine ambazo wateja wanataka hizi nyimbo, kwa hiyo tunawapigia nyimbo, na zingine ambazo sisi tayari tumeshazifanyia mazoezi. Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi za mabendi mbalimbali.
Ndio. Sawa kabisa. E bana, mzee Mopaya. Mopaya huyu ni mzee kama nilikwambia, watazamaji wangu wa Stein TV, huyu ni mzee mtaalamu sana wa kugusa nyuzi, kupiga magitaa, mamelodi, kwa wale watu ambao wanajua kuimba, huyu akikupigia lazima ujisikie unatamani uimbe, yani lazima ujifeel kuimba. Kidogo tu mzee Mopaya. We sing along. Doze doze doze. We we sing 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 sing. Ah, bana mzee wangu uko vizuri sana. Sasa hii nyimbo unayopiga hapa ni nyimbo gani? Labda mimi nasikia melody tin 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 tin.
Hii nyimbo inaimba napenda nipate lau nafasi.
Inaitwa
Lau nafasi.
ni ya msanii gani?
Hii iliimbwa na wasanii kumbuke sana. Lakini nyimbo ambayo ipo
Lakini ni nyimbo ambayo ipo. Ah, okay, inaitwa basi nitaenda nitafute nijaribu kuisikiliza, maana hiyo miguso kiukweli imenikuna sana.
lau nafasi.
Asante sana mzee Mopaya. Nitakukaribisha tena kwenye kipindi chetu mara nyingine, au nitakuja kabisa nitembee pale kwenye ofisi yenu, na maana kwenye bendi yenu pale umeniambia Liquid, nije tupige story zaidi, nione na jinsi ambavyo mnaufanya muziki wenu. Bana mtazamaji wa Stein TV, nilikuwa naye mzee Mopaya kama nilivyokwisha kuwatambulisha toka mwanzo, na mimi hapa naitwa Chosen na nyuma ya kamera ninaye Mami D. Usikose kwenye kipindi kijacho. Ciao, bye bye.